بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. أحبتي في الله، tukiwa kwenye qawaid al-arba na hii ndio qaida ya nne ya mwisho, asema Sheikh Suleiman At-Tamimi rahimahullah ta'ala kwenye qaida الرابعة أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركي زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. والدليل قوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. فعلى هذا الداعي عابد، والله أعلم. تمت، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسمى شيخ رحمه الله تعالى رحمة واسعة ya kwamba kwenye kaida hii ambayo ndio kaida ya mwisho aonesha ya kwamba anna mushriki zamanuna aghlad shirkan min alawwalin, yani aelezea kuhusu washirikina wa zama zake, ambao washirikina ni wale waliokuwa kwenye zama za karni ya 12, kwa sababu muallif kama huu rahimahullahu ta'ala aliishi kwenye karni thani ashar, mwanzo yani mwisho wa karni thani ashar na mwanzo wa karni thalith ashar. Asema rahimahullahu ta'ala ya kwamba mushriki zamani na aghlad shirkan min alawwalin, yani washirikina wa zama zao au zama zetu, akizungumzia zama zake, huo ni wakati huo. Na je, tukilinganisha kwa hali tulionayo sasa, asema washirikina wa zama zetu hizi aghladhu shirkan min alawwalin, shirki yao ni mbaya zaidi na ni nzito na ni hatari zaidi kuliko washirikina wale waliotangulia. Kwa nini? Akatubainishia sababu na aliyoiona kusema maneno kama haya. Asema rahimahullahu ta'ala, fa innal awwalin yukhlisuna lillahi fi shidda wa yushrikuna fi raha, fahum inda shidda, watu hawa mushrikin wakati wanapokuwa kwenye matatizo huwa wanakata ile alaka ya shirki, wanaacha ushirikina, hawamuombi illa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yatawajjahuna illa ila Allah, wala hawaelekei kwa yoyote ila kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Birraghbati warahba, kupenda tena na kwa kuogopa. Na kanu yusari'una fil khairat, kizungumzia Allah watu wema waumini, wayad'una raghaban wa rahaba. Kwa hivyo mushrikin wazama zake rahimahullahu ta'ala walikuwa wanapopatwa na shida, wanapopatwa na misukosuko, wanapopatwa na mitihani, walikuwa wao wanatakasa ibada yao au dua yao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa in amma fi raha, ama wakiwa kwenye utulivu, kwenye amani, kwenye nafasi, kwenye furaha, wamerudi wako salama, fa innahum ya'buduna Allaha wa ghayrahu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja naye vitu vingine, yani wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaegemeza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali iliyokuwa kwa wale mamushirikina wa zamani.
Ama mushriku zamani almutaakhir, sema mushriku zamanina aghladhu shirkan min alawwalin. Kivipi? Kwa sababu wale wa mushrikina wa mwanzo, mushrikina wa mbeli, kina Abu Jahal, Abu Lahab na kabla yake na walioishi enzi zao, walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakati kwenye raha na utulivu na amani, wanarudi kwenye shirkiyat. Lakini wakiwa kwenye shida walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mushriki zamanuna, ama washirikina wa zama zetu, yani kuanzia wakati wake mpaka kwenda mbele, asema muallif rahimahullahu ta'ala ya kwamba hawa shirkuhum daimun fi rakhai wa shidda, shirki yao ni yenye kuendelea wakati wakiwa kwenye raha au kwenye matatizo, wakati wakiwa kwenye amani au kwenye hofu, wakati wakiwa kwenye njaa au wameshiba. Yani hali zao huwa ziko kwa hali kama hii, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyokuwa shirki kwa wao wakati wa shida, vile vile inakaa shirki kwenye wakati wakiwa kwenye utulivu na amani na raha. Wao si kama wale wa mbele kwamba walikuwa wakitakasa ibada yao wakati wa shida, la wallah, bal innahum, si wakati wa shida wala si wakati wa utulivu. Fahum la yukhlisuna alibada la fi hali arrakhai wassaa wala fi hali shiddati wadhiq. Hawatakasi dua yao, hawamuombi Mwenyezi Mungu si wakati wa shida wala si wakati wa furaha. Na dalili inayotuthibitishia hali iliyokuwa na wale mamushirikina wa mbele, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Allah tuambia, fa idha rakibu fil fulki, hao watu mamushriki wa zamani, mamushriki wa kale, idha rakibu fil fulki, wakiwa wao wamepanda maboti yao au safina zao naam, au majahazi yao, kisha yale majahazi baada ya kupanda bahari ikawa ni nzito, mawimbi imekuwa ni magumu, au hali ya bahari imekuwa ni mbaya, da'u Allaha mukhlisina lahu din, kwa kuochelea na kuogopa kwamba wataangamia na watazama, huwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena kwa ikhlas, kwa ikhlas wanatakasa ibada yao, hawamchanganyi na Mwenyezi Mungu yoyote, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Falamma najahum ila albarri, lakini Allah anapowasalimisha akawaleta kwenye nchi kavu, akawaondoa kwenye majanga, akawahifadhi, akawaokoa na kifo, idhahum yushrikun, huwa wanarudi wakimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hali walivyokuwa au walivyokuwa nayo mushrikini, walikuwa wakitakasa ibada yao hali kama ile wanapokuwa kwenye bahari, hawaichanganyi dua yao kwa asiyekuwa Allah, bal wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhahiran wa batina, ambayo ikhlas ni matendo ambayo kwamba yanaambatana na moyo. Kisha dua hii inaambatana na maneno yao ya ulimi, fahum la yad'una illa Allah, lakini falamma najahum ila albarri, wanaposalimika wakiokoka wakirudi majumbani, na idha hum yushrikun, huwa wanarejea kwa kinyume na yale ambayo kwamba watu wangetarajia wafanye, kwa sababu ikiwa mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kukunusuru wewe ukiwa kwenye shida na umemwomba yeye, inayostahiki ni kwamba ukisalimika uje ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalau Uislamu wetu, tauhidi yetu na dini yetu inavyotufundisha kwamba ukipata jambo ambalo kwamba wewe la kukufurahisha au labda hukutarajia jambo la kheri, usujudie sijda shukra kwa kumshukuria Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa uchache useme alhamdulillah. Lakini hawa walikuwa wakisalimika wakirudi na kuokoka, huwa wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo hali waliokuwa nao, annahum ashraku billahi subhanahu wa ta'ala, wakimshirikisha Allah fi raha, Lakini kwenye wakati wa shida na misukosuko, idhahum, wao wanamuomba Allah kwa ikhlas. Ama kwa wakati wa raha, idhahum yushrikun. Ama hali ya washirikina waliokuja baadaye kuanzia zama za Sheikh mpaka zama zetu hizi, falladhi yuashiruhum, anayeishi na watu kama hawa, kama hivi tunavyoishi tunavyoona, anaona ya kwamba wao watu kama hawa wanaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, yad'una al-asnama hala al-karbi akthara minhu fi hali ar-raha, wanaomba masanamu na mfano wa masanamu zaidi wakati wakiwa kwenye shida hata kuliko wakati wakiwa kwenye utulivu. Bal wao ikiwa hali imewazidi, mambo yamekuwa mazito, wadhaqat alaihim al-ahwan watawalat alaihim al-khutub, na mambo yakawa yanaendelea, hali imekuwa ni ngumu, basi huwa kuogopa kwao na dua zao wanamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiomba Abdul Qadir al-Jilani, ukiomba Habib Saleh, ukiomba fulani na fulani na fulani, wanaomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba hii ni kinyume ya hali ya mushirikina wa mbele, kwamba wao walikuwa wakati wa mitihani na misukosuko wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kwenye imani, angalia hali ilivyo au hali ilivyokuwa na kwa wale ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na angalia, pima tofauti ya hali ya wale mamushirikini wa zamani na mushriki wa enzi zetu za sasa, ya kwamba hawa wa zamani wakati wakiwa kwenye matatizo wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mamushriki wa enzi zetu na zama tunazokwenda nazo utawakuta wakati wa shida ni mgonjwa, anataka mtoto, ana matatizo, badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu anakwenda kwa waganga na kupiga ramli na kuomba wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiomba amwat waliokufa, au akiomba malaika, au akiomba majini, au yastaghithu la yastaghithu billahi bal inma yastaghithu bighairi Allah, akitaka msaada hataki msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal yeye anataka msaada kwa wale ambao kwamba waliokufa. Kisha sema Sheikh rahimahullah ta'ala ya kwamba hawa watu walikuwa yuadhimuna salihin, wakiwatukuza na mpaka leo, na wanawatukuza wale ambao kwamba ni watu wema au watu wanawaona ya kwamba wao ni wema. Ndio akasema ya kwamba hawa mushriki zamanu na aghladha shirkan min alawwalin. Ni kipi ambacho kwamba mizani ya hawa na wale, kipimo kipi kinachotumika baina hawa watu wawili? Ni kwamba wote hawa ni washirikina, wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kuonesha ya kwamba wa zamani walikuwa kidogo shirki yao angalau wakati wakiwa kwenye matatizo zaidi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo utamkuta hata Muislam wakati anapotembea labda yajikwaa, wamsikia badala ya kusema ya Allah, sema ya Rasulullah au ya Muhammad. Ameanguka au yuanguka, badala ya kumuita Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwazama labda kuliko kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba ya Abdul Qadir, ya fulani, ya fulani. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, fa'ala hadha ad-da'i abid. Kwa haya yote hakuna ila ishkala fihi kwamba ad-da'i abid, ya kwamba yule mlinganizi ni abid, anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu da'in abid, kwa sababu kullu man da'a wa sa'al fa innahu abid. Yani kwa yule ambaye dai yoyote, yani mwenye kuomba yoyote anayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mja na anafanya ibada. Wewe unapoomba dua, dua ni ibada, kama alivyosema Mtume, ad-du'a huwa al-ibada. Kila mwenye kuomba yeye anakuwa anaabudu.
Wa kullu man da'a wa sa'ala fa innahu abid, kila mwenye kuomba na akaomba haja, hata ikiwa haja ya kidunia, huyo anakuwa anafanya ibada. Wa hadha hatta la yuqal inna du'a al-mas'ala laysa min al-ibada, ili mtu asije akadhania kwamba kuomba hata riski au kuomba hayati au kuomba siha si katika ibada. La, wewe unapokuwa kwenye shida zako ukanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili pia ni katika nini? Ni katika ibada. Dua iwe ni dua ya mas'ala au ni dua ambayo kwamba ni ya ibada, bali dua al-mas'ala min al-ibada. Lidhalika dhakarna lakum al-qa'ida ya kwamba anna kulla du'a dhakarahu Allah fi kitabihi fahuwa yashmulu fi al-ghalib du'a al-mas'ala, ya kwamba kila dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaosema ya kwamba niombeni au wenye kuomba, yani dua kwenye Qur'an, basi huwa ni yenye kukusanya pia dua ya mas'ala kwa wingi zaidi na dua al-ibada, kwa sababu dua imegawanyika sehemu mbili, dua ya mas'ala na dua ya ibada. Dua ya mas'ala ni kuomba haja zako, na dua ya ibada ni dua ambayo kwamba inaombwa sehemu fulani, kama kwenye sijda au kwenye sala, zote ni dua, lakini hii ni dua ambayo kwamba ni ibada. La siyama fima yadhkuruhu min du'a al-mushrikin fa innahu yashmulu du'a al-mas'ala wa du'a al-ibada. Sebuze yale ambayo kwamba anayoyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituoneshea kuhusu dua ya mushrikin, yani kwamba wao walikuwa wakiomba asnam na wanakatazwa, wanaambiwa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linakuwa lenye kukusanya dua ya mas'ala na dua ya ibada. Kwa hivyo mas'ala haya ya dua kwamba kila mwenye kuomba na aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala asiombe pamoja naye na chochote. Na dua kama tulivyosema imegawanyika sehemu mbili. Dua ya mas'ala kama mfano sualu hajati diniya au dunyawiya, ni mtu kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mambo ya kidini au mambo ya kidunia. Ya kidini akupe ilmu, ya kidunia akupe mali, akupe wana, akupe siha. Fa idha qulta mathalan, ukisema ya rabbi yassir amri washrah sadri wa anir basirati yarzuqni malan halalan warzuqni zawjatan salihan, fahadha dua mas'ala liannaka tatlub min Allah hajat. Ukiongea maneno haya, ya Allah nisahilishie mambo yangu, takasie moyo wangu, ninaurishie macho yangu, Allah niruzukie mali ya halal, niruzukie mke mwema. Na basi hii ni dua ambayo inaitwa dua ya mas'ala, kwa sababu wewe mwenye kuomba unataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akusahilishie au akupe haja za kidunia. Ama dua ya ibada, kila ambacho mwanadamu anachokifanya, kullu qurbatin yataqarrabu biha al-insanu ila Allah, kila anachokifanya mwanadamu kwa mambo ya ibada ambayo afanya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano sala dua ambayo ya ibada kama tulivyosema. Kadhalika zaka ni dua ya ibada, haji kadhalika ni dua ya ibada, na siyam kadhalika ni ibada, na kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua ambayo ni ibada. Bal kutabassam, kule kusmaili mbele ya ndugu yako Muislamu ni dua ya ibada, kwa sababu unapofanya mambo kama haya unatarajia thawabu kwa Mola wako, na unapofanya na kutaka thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Lidhalika ndo akasema Sheikh rahimahullah ta'ala kwamba yakunu da'i abid, yule mwenye kuomba anakuwa anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili ni kauluhu ta'ala, maneno yake Allah tuambia, waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah anasema waman adallu mimman yad'u min duni Allah, nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayeomba wala hamuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyama, watu ambao kwamba au vitu ambavyo kwamba haviwezi kumuitikia dua yake hata siku ya kiyama. La yastajibu lahu ila yawm al-qiyama, kinyume wa hum an duaihim ghafilun, wao badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu wameghafilika na wameacha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu biibadatihim kafirin. Na siku ya kiyama watu wakibaithiwa Watu wakitolewa kwenye makaburi wakakusanywa kwenye ardhi al-mahshar, ay kana haulai almad'un a'daa li haulai ad-da'in, wale ambao kwamba waliokuwa wao wenye kuombwa watakuwa ni maadui na wale ambao waliokuwa wakiwaomba. Wa idha hushira an-nas kanu lahum a'daa, watu wakishabaithiwa basi wale waliokuwa wakiombwa watakuwa ni maadui ya wale waliokuwa wenye kuwaomba, watawageukia waseme ya kwamba sisi hatukuambia mutuombe, khilafan lima amaluhu, kinyume na yale waliokuwa wakiyataraji. Wao wanataraji kwamba wanapomwomba fulani au fulani ya kwamba atamjibu na atamsalimisha na atamuokoa, lakini kinyume, siku ya kiyama watakuwa ni maadui, watawageukia na watawarukia mbali, wa khilafan kwa yale ambao kwamba wale waliotaraji kuyapata kwa wale watu. Kanu lahum a'da wa kanu biibadatihim kafirin, na watakuwa kwenye ibada yao wao ni makafiri. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa yale ibada walidua waliokuwa wakiomba, la shaka ni jambo ambalo ni kufru billahi azza wa jalla. Thumma qala wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kisha muallif rahimahullahu ta'ala akarejesha ilmu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman wa akhawati al-fadila, hii ndiyo kaida ya mwisho kwenye qawaid al-arba ambayo kwamba inatuonesha hatari ya washirikina wa zamani na hatari ya washirikina wa enzi zetu. Na shirki, nikimalizia, hakikatan ni dhambi ambalo ni hatari zaidi, bali yule ambaye aliyekufa alhali yeye ni mushrik, Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yoyote ambaye ni mwenye kumshirikisha yeye, lakini kinyume yaghfiru ma duna dhalik, astasamehe madhambi mengine isipokuwa haya, liman yasha, kwa yule ambaye amtakaye. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislam, popote ulipo, jitahadhari na kitendo cha shirki, wala sheitani asikupambie matendo ya watu kadhaa ukayaona mazuri ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke ya kwamba wewe utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu peke yako, utaingia kwenye kaburi peke yako na utahesabiwa peke yako, na pepo au moto, wewe ndio utakayeneemeka ukiingia kwenye pepo, na ukiingia kwenye moto hakuna atakayekunusuru illa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Na ukiwa wewe ni mushrik, umekufa kwa hali ya shirki, ujue hakuna nusra utakayopata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi awwalan wa akhiran.